Wanachama wa matawi ya klabu ya soka ya Simba wametakiwa kuweka mpango maalum utakaowezesha kuanzishwa kwa timu za vijana katika matawi yao, hali ambayo itarahisishia timu hiyo kuweza kutafuta wachezaji hususani inapofika kipindi cha usajili. Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Hassan Dalali wakati wa uzinduzi wa tawi la klabu hiyo inayojulikana kwa jina la Simba Sports Club Wabunifu katika eneo la Majohe ambalo limeanza na jumla ya wanachama 18.
Vijana wako wadogo wadogo tu huku, under 20, under 14. Hebu anzisheni timu yenu hii kama tawi hapa, ili liwe zao kwenye timu yetu ya Simba baadaye. Hatuwezi kuchukua watu leo yuko Simba, kesho kaenda Yanga, haiwezekani, kwa sababu hawana mapenzi na klabu yao.
Mimi nimefurahi, nimeshukuru sana kufunguliwa tawi Majohe, kwa sababu tutajua sasa hivi tutajigamba, tunasema Majohe, inshallah tuna tawi la wana Simba Sports Club lenye maarifa, lenye akili kama walivyolipa wenyewe jina, na mbele tunapokwenda karibu tutaanza ligi. Sasa sio tawi tu useme mimi la mafanikio, tupende soko sisi kwanza kikubwa mpira tutaucheza Majohe.
Kuniletea barua na kunifikisha hapa ili tupate maendeleo ya klabu yetu kwa ujumla. Nashukuru sana mwenyekiti.
Wengi sana walikuwa hawana mahala pa kukutania, kwa hiyo tukaamua tufungue tawi hili ili wanachama tuweze kukutana kwa pamoja, vile vile na sisi tuwe ndani ya jumuiya ya matawi ndani ya klabu ya Simba.